Na kujinyonga kwa sababu maisha yamewaendea mrama.
Na huku taifa likiadhimisha siku ya kukabiliana na ukeketaji, suala la ukeketaji limetajwa kama donda sugu haswa kwa jamii za kaskazini mwa Kenya ambao 70% ya wanawake wanapitia madhila hayo. Akizungumza hapa Nairobi katika eneo la Eastleigh baada ya kukutana na makundi ya kina mama na viongozi wengine kutoka kaskazini ya nchi, mwakilishi wa kike wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris ameomba jamii kuungana pamoja na serikali ili kuhakikisha kwamba mila hiyo inazikwa kwenye kaburi la sahau.
Lakini hapa Eastleigh wa Somali na mko hapa, lazima tuambie ukweli. Unapeleka wasichana huko Wajir, Mandera, Garissa, shule zikifungwa kufanya ukeketaji, na hiyo ni very painful.
Dunia nzima tuliset goal kwa tukifika 2025 tutakuwa tushakomesha FGM, tutakuwa tushasimamisha FGM, tutakuwa na population yetu nzima, wanaume wanawake, wamama, wa baba, babu, hata shosho, wakikubali kwa hiyo kitendo ambao tumekuwa tukifanyia wasichana wetu si haki. Lakini hata tukifika hii 2025, ninajua tukivuka hiyo kitu bado itakuwa hapo. Kama hizo rates za prevalence ambao tumeambiwa bado ziko hapo. Kwa sababu kwa miaka mingi sana watu walikuwa wanafikiria ni dini, ni Kurani nasema tufanye hiyo kitendo, tuachishe hiyo ndio itasababisha wasichana wetu wawe wazuri. Kwani Mungu mwenyewe alipotuumba hakujua nini alikuwa anafanya ndio binadamu akuje aanze kugeuza ile kitu Mungu ametendeza.
And all over the world, in various cultures, we always propagate. Huwa tunaendelea na zile itikadi ambazo zinatusaidia. Na kwa hivyo tukomeshe nini? Pamoja tukomeshe ukeketaji.
Wanachama wa kampuni ya kununua mashamba ya Solai Ruyo Bay.